Hivi sasa watu wengi wamekuwa wajanja na walioelimika, hivyo badala ya mtu kukuambia yeye anatokea Kenya, anaweza kukutumia namba 254. Kwa Mtanzania atakuambia nipo 255, yani 255. Ni watu wachache sana wasioelewa namba hizi zinamaanisha nini. Hizi ni namba zinazoitwa country codes na kila nchi duniani ina yake. Country code ni nambari unazoweza kuweka kabla ya kumpigia mtu simu katika nchi nyingine. Namba hii huamua simu yako iende katika nchi gani. Hivyo unaweza kuwa na namba sahihi, lakini utakapoweka country code tofauti, simu au ujumbe hauwezi kufika kwa muhusika uliyemkusudia. Wengi tunazifahamu namba hizi, lakini ni wazi kuwa wengi hatufahamu mambo yanayohusu namba hizi. Hivyo leo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Musa Mgaya, tutapata kufahamu kuhusiana na namba hizi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Country codes kwa kawaida huwekwa kabla ya kuweka namba ya mtu unayetaka kumpigia. Hivyo badala ya kuandika sifuri, unaweza kuanza na namba hii. Kila nchi duniani ina kodi ya aina yake ambayo ni ya kipekee na haifanani na ya nchi nyingine. Kwa mfano, country code ya Marekani ni +1, yani alama ya kujumlisha moja. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka kupiga simu Marekani na yeye yuko nchi nyingine, itamlazimu aanze na namba ya kujumlisha moja ambayo ni country code ya Marekani. Vivyo hivyo, kama unataka kumpigia simu mtu aliye Uingereza, lazima utaanza na alama ya kujumlisha 44. Kama ni Mexico, utaanza na alama ya kujumlisha 52, na kama ni Tanzania, utaanza na alama ya kujumlisha 255. Swali ni je, kwa nini unatakiwa kutumia country code pale unapotaka kupiga simu ya kimataifa? Maelezo ni kama ifuatavyo. Country code inatumika ili kuisaidia kampuni ya simu kuelewa ni wapi ungependa simu yako ielekezwe. Duniani kuna nchi nyingi na mabilioni ya namba za simu ambazo mamilioni kati yake zinaweza kufanana. Hivyo ni muhimu kuwa na njia nzuri ya kuhakikisha kila simu inaelekezwa mahali husika. Na kwa sasa tunatumia country code ya nchi husika ili simu yako iende moja kwa moja kwa mtu uliyemkusudia katika nchi uliyoikusudia. Country code au waweza ita namba ya utambulisho ya simu za nchi zilikubaliwa kutumika mwanzoni mwa miaka 1960 na Muungano wa Kimataifa wa Telecoms, yaani klabu ya watoa huduma wa mtandao wa kila nchi. Hivyo ili kurahisisha mawasiliano ulimwenguni, namba hizi ziligawanywa katika maeneo mapana yafuatayo, ambapo namba moja ilikuwa ni Marekani, namba mbili kwa Afrika, namba tatu na nne kwa Ulaya. Namba hizi ziligawanywa zaidi kulingana na uwezo wa kila nchi katika matumizi ya mawasiliano. Kwa mfano, namba 33 kwa Ufaransa, namba 44 kwa Uingereza, 354 ilipewa kwa Iceland. Mbinu hii ilihakikisha kwamba hakuna zaidi ya tarakimu 11 kwa kupiga namba ya simu. Jambo hili lilifanyika ili kuepusha kuwachanganya watu kutokana na idadi kubwa ya tarakimu ambazo zingehitajika kwa mtu mmoja kumpigia simu mtu mwingine tena aliye katika nchi nyingine. Siasa pia ilitumika katika kugawanya namba za kupiga simu za nchi husika. Kwa mfano, namba 1 kwa Marekani na namba 7 kwa USSR, yaani Umoja wa Kisovieti, ambayo kwa hivi sasa inafahamika kama Urusi. Uingereza na Ufaransa walikuwa ndio wahusika wakuu katika ITU, yaani International Telecommunication Union. Kwa hiyo wao walijigawia namba nzuri kabisa, yaani namba 43 na 33. Tangu mwanzoni, namba hizi zilizotolewa na Muungano wa Kimataifa wa Mawasiliano na mashirika yaliyotangulia, orodha ya kwanza ilionekana mwaka 1960 na wakati huo ikiwa katika kitabu kilichoitwa Kitabu Chekundu ambacho ni kitabu cha mapendekezo kilichoorodhesha seti na kanuni kwa nchi za Ulaya pekee. Na kanuni nyingi zilizoandikwa katika kitabu hicho ndizo zinazotumika mpaka hivi leo. Ingawa mabadiliko ya kisiasa yamebadili mambo machache, seti ya ziada ya namba za nchi kwa matumizi ya kimataifa ilifuata mnamo mwaka 1964 katika kitu kinachoitwa Kitabu cha Bluu, ambapo namba zilipangwa kulingana na maeneo ya ulimwengu. Nchi zenye maeneo makubwa duniani kama vile Amerika ya Kaskazini na Umoja wa Kisovieti zilipata namba zenye tarakimu moja, Marekani ikiwa alama ya kujumlisha 1 na Umoja wa Kisovieti au tuseme Urusi ikipata alama ya kujumlisha 7. Baadaye namba hizo za kupiga simu katika nchi husika zilianza kutolewa kwa kutumia satellite za angani zinazotoa mawasiliano ya simu ya kimataifa. Taiwan wamefahamika hivi sasa kwa kupata nambari alama ya kujumlisha 886, licha ya kuwa nchi hiyo inadaiwa kuwa sehemu ya China. Japokuwa ukitaka kupiga simu Taiwan utatumia alama ya kujumlisha 886, namba hiyo si rasmi kulingana na hali ya kisiasa baina ya Taiwan na China. Hivyo China inaweza au isiweze kuizuia Taiwan kuonekana katika orodha rasmi ya namba za nchi husika, yani country code, katika kitabu cha orodha za namba za simu ulimwenguni, lakini mpaka sasa Taiwan bado inaendelea kutumia namba hiyo. Kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia ulimwenguni, zipo baadhi ya njia za kuwasiliana kimataifa kama vile huduma ya kupiga simu za video, yani video call, kupitia mitandao kama vile Google Hangout au Facebook Messenger, ambazo huunganisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine bila ya kutumia nambari za simu za taifa, yani country codes. Tanzania, Kenya na Uganda zilirithi mitandao ya simu ya pamoja kutoka katika serikali ya ukoloni. Kwa hiyo mawasiliano kati ya Dar es Salaam na Nairobi au Kampala ulikuwa haupigi simu za kimataifa. Kulikuwa na namba moja kwa Afrika ya Mashariki yote ambayo ilikuwa chini ya East African Post and Telecommunication Administration. Mtandao huu wa pamoja uliendelea hata baada ya kuanguka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini baadaye mashirika ya posta yalianza mipango ya kipekee katika kila nchi. Tanzania ilitoka katika mfumo wa pamoja mnamo mwaka 1999. Lakini hadi sasa si lazima utumie namba ya kimataifa, unaweza kutumia namba ya kikanda. Hivyo unaweza kupiga simu nchini Kenya kwa namba 005 badala ya kutumia 254, Uganda kwa 006 badala ya kutumia 0256, na Tanzania unaweza kutumia 007 badala ya kutumia 255. Na imani umepata kitu. Nashukuru sana kwa kutazama video hii. Usiache kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia kujiunga nami katika mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyonyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.